Popote ulipo, moyo wako ulipuke, ukwende mbio, uniwaze na kunifikiria, unipende kupindukia. Utoke ulipo unifate na uniambie mwenyewe kuwa nakupenda, manake unanipenda.
Misimamo ambayo kwa kurahisisha na uvivu wa kufikiria unaweza ukaniona mimi nina dharau.
Kwa jinsi nilivyokuona leo, maana kwa mara ya kwanza mtu anaweza akajua ni mkali, lakini kwa mimi leo nilivyokuona naweza nikasema umepoa. Siku ya kwanza ulinijibu vibaya sana, ulinionyesha dharau, maneno machafu mabaya, lakini kwa leo nilivyokuona naweza nikakuweza urafiki.
Mimi nafikiri tushamalizana, muda wa kuongea nayo umeshaisha. Nataka kuendelea na kazi yangu niliyokuwa naifanya. Sijui kuna kingine? Wakati mwingine tutazungumza. Kwa sasa tafadhali.
Yaani mamu, nilikotoka leo kidogo namuona mwanamume yuko vizuri, yaani ana mudi ya kutosha tofauti na siku zote.
Usiseme hivyo, itakuwa na wewe ulivyoenda umeenda leo tofauti, ndio maana na yeye akakubadilikia. Tatizo lako dada yangu ni ili mmoja tu ndo unapofeli, unahitaji kila mtu akunyenyekee na unasahau mavazi unayovaa na tabia unazozionyesha ni vitu viwili tofauti. Kuna wanaume wengine ni maskini jeuri, japokuwa hana pesa lakini ana jeuri.
Sawa, nimekuelewa bwana.
Ndio hivyo nakuambia ukweli, wanaume wengine apendi kabisa kupelekeshwa, anahitaji.
Ah, mambo vipi Asma?
Poa.
Asma, lakini mbona unashindwa kunielewa? Kile ulichokiona kule kipo tofauti kabisa na jinsi unavyofikiria.
Uongo na unafiki utacha lini? Eh? Hivi wewe mbona mbabaifu kiasi hicho? Naomba unisikilize. Nina mwanamume mwingine tena nampenda, sio wewe. Masikio yanidanganya, hata macho yanidanganya, maana nimesikia na nimeona kila kitu. Siwezi tena kuwa na wewe.
Unajua Asma, kitu ambacho ukifahamu, hakuna mtu mwingine anayempenda zaidi yako, na nahisi wewe mwenyewe kabisa unajua kwamba nakupenda, na unaweza ukahisi kitu ambacho hakipo. Mimi nakusisitizia tena, sivyo hivyo unavyofikiria. Hakuna mwingine anayempenda zaidi yako.
Kitu nachotaka kukuambia sasa hivi, kuanzia leo hii na kuendelea, sihitaji tena unaponiona unisalimie, unisimamishe na kuniambia swala lolote kuhusu mapenzi. Sijui umenielewa? Kaa mbali na mimi. Kwa sasa nimeanza kukuzoea na kuanza kukuamini, kukuona kama mtu mwingine tofauti. Lakini leo nakuja si chini ya mara moja na kuona uko mwenyewe hapa. Vipi, mke wako kasafiri au?
Hapana, mi sijaoa bado. Mimi naishi mwenyewe, na sababu pekee inayonifanya mimi niishi mwenyewe, nashindwa kuwaamini wanawake. Wengi wamekuwa waongo, kwa hiyo ndio maana naishi mwenyewe hapa.
Sio wanawake wote wenye tabia hizo, kuna wengine ni waaminifu sana.
Siwezi kulipinga hilo, ila kwa ninavyoona mimi na ninavyojua kwamba wengi niliokutana nao wote tabia zao zinafanana. Kwa hiyo ndio maana nimekuwa muoga sana wa kufanya kitu chochote.
Sasa Itakuwaje kama utanipa nafasi nikaja kuwa mimi mke wako?
Aha. Unahisi utaniweza? Kwa maana mara nyingi tulizokutana ulisema mimi ni mtu ambaye nadharau sana. Sasa najiuliza nawezaje kuwa mumeo hali ya kuwa tayari tabia yangu ilishindwa tangu mwanzo.
Imani hujengwa ndani ya siku hii moja tu. Toka kwa mara ya kwanza nilipokuona nilitamani sana na kuvutiwa uwe mume wangu.
Ah, sawa, kiukweli mimi nimekaa muda mrefu sana bila kuwa na mke. Niko tayari.
Nilikuwa nakupeleke kwa mzazi wangu, yaani ni mama wangu akakuona.
Aha. Mbona mapema sana?
Nafanya yote ili mradi uweze kuniamini tu, hujue kama kweli namaanisha.
Sawa, mimi niko tayari.
Asma. Yaani unajua umebadilika sana eh? Toka natoka kule unajua na kufananisha. Yaani umebadilika tofauti na vile nilivyokuzoea.
Haya ndo maisha yangu ya kila siku.
Sasa kama ndo maisha yako hayo, sasa mbona ulikuwa vile?
Unataka kujua? Na ndio maana ukanifanyia yale yote, si ndio? Kwa kuwa ulinijua niko vile. Chino, naomba nisikilize. Naomba niache na maisha yangu, unaweza ukaenda.
Sasa Asma, yaani mimi kuja kukusalimia hapa kuna kosa tena?
Haya, nashukuru, asante, unaweza ukaenda. Au kuna lingine?
Yule huyu lazima nifanye jambo. Sipomfanyia kazi huyu, inabidi nimfanyie kazi.
Karibuni sana wanangu.
Asante sana.
Asante mama. Mama, nimekuja kukutambulisha, kutoa utambulisho. Huyu anaitwa James, ni mchumba wangu. Huyu nimekuja kukutambulisha kwako mamangu. James, huyu ni mamangu, na maana ni zaidi ya mamangu, kama mamangu mzazi yani. Kwa hiyo karibu sana, jisikie uko nyumbani hapa.
Asante.
James mwanangu, karibu sana tena, hapa ni nyumbani. Huyu binti unayemuona ni kama mwanangu, tena zaidi ya mwanangu, kwa sababu wazazi wake walipokufa walinikabidhi mimi, na isitoshe mama yake alikuwa rafiki yangu kipenzi sana, na katika huu mji tumekuja wawili tu. Kwa hivyo karibuni sana, na natamani niwaone mnapendana kweli kweli.
Mama, mimi niseme tu, Nashukuru sana kwa baraka zako na nakuahidi amani haitapotea.
Unatokea mkoa gani?
Mama, mimi ni mtu wa Morogoro.
Na maana wazazi wote ni watu wa Morogoro.
Wazazi wote ni watu wa Morogoro.
Basi sawa, mimi nimefurahi, jisikieni mpo nyumbani.
Asante mama, nashukuru.
Natumaini hata posa itawahi.
Mambo vipi?
Poa.
Samahani kama nakufananisha sijui.
Nakufahamu pia. Afu wewe ndio yule kaka muongo yule.
Okay. Sawa, unafanya nini hapa?
Hayakuhusu.
Okay. Samahani, Asma yuko wapi?
Asma wa kazi gani kwako?
Nilikuwa na shida naye na nimejaribu kumtafuta sijamuona kabisa.
Yaani unaona hata aibu. Eti nimejaribu kumtafuta. Unamtafuta kama nani yako?
Unajua mimi Asma nampenda eh? Tena sana.
Wewe si ndio wewe Asma alikufumania na mwanamke? Ukiwa unampa ahadi kem kem kwamba unampenda na upo tayari kufa kwa ajili yake, afu leo hii unanisimamisha hapa kuniongelesha upuuzi wako kweli?
Yule aliyenikuta naye nilikuwa namuongopea, lakini ukweli kabisa mimi nampenda Asma na sio yule alionikuta naye.
Kweli kakaangu, uongo uko damuni. Yaani uongo wako wewe uko damuni. Yaani sura yako, muonekano wako na vitu unavyoongea ni vitu viwili tofauti. Unaonekana ni mwanaume mzuri sana, unaonekana ni mwanaume ambaye matendo yako yako poa, lakini muonekano na matendo yako ni vitu viwili tofauti. Hebu acha uongo basi, kama huwezi kuacha punguza basi.
Basi sawa, lakini ukimwona nimwambie nilikuwa namuulizia.
Nitafikiria, na inawezekana nikimuona nitaonana naye, siwezi kumwambia hivyo yani. Kama una nguvu, una uwezo pia unaweza kumtafuta mwenyewe.
Basi sawa, haina shida, nashukuru.
Vipi wewe? Hapa tena.
Mbona pale nilipokuacha umeondoka, nimekuta huko.
Mwenzangu nilikotoka unafikiri kwema? Mpaka unaniona hapa. Nimechefuka pa unavyoniona hivyo.
Haya, kulikoni tena?
Nimekutana na Tino leo.
Haya, anasemaje tena au anampia gani?
Ananiambieje, mimi dadako Asma nilikuwa nampenda, nampenda, sijui nampenda tena mpaka nampenda mpaka kesho. Yule mwanamke aliyenikuta naye sio mambo kibao kanielekeza. Nakwambia hapa unavyoniona mpaka kimenifanya nitoke pale kunikuta hapa ni kwa sababu ya yule tu na si mwingine.
Achana naye. Nguo iko wapi unaletea?
Nimekubebea top tu huko. Yaani kwa hiyo au ndo bado unamtaka?
Huko nilipoenda kidogo mambo ni mazuri, tofauti ni vile nilivyokuwa namchukulia. Mnyenyekevu, mpole, ana busara, yani sijui nilichelewa.
Nishai kuambia dada Asma kwamba mwanaume anahitaji unyenyekevu. Wewe ulivyoenda ndivyo alivyokupokea. Tatizo lako dada Asma ni hili moja, nguvu yako ya pesa na mali zako nataka kumletea kila mtu akujue wewe ni mtu wa namna gani, lakini hilo ujue kwamba wewe unajikosesha riziki dada yangu. Aya, unaona sasa, unasema leo nakunyenyekea, hilo ndio chaguo sahihi
Cha bwana mama, sio kwa ajili ya pesa, hujui tu mwenzako nikopitia. Unajua mtu akigongwa na nyoka, hata akimgusa jini unajua anastuka. Ufahamu hilo?
kweli.
Kwa hiyo mimi ndio vitu nilichokuwa nakihitaji moja kwa moja. Kwa kuwa mtu akiweza kunipenda niko na hali hii, basi siogopi tena, najua huyo ndo wa kwangu.
Ah, konda kuniambia ni kanseli ule msemo wa wahenga kwamba Mchagua nazi wangukia koloma.
Maneno ya wenga wengi sana siku hizi yanabadilika.
Ili mradi wewe una furaha, mimi furaha yangu basi imetimilika.
Asma, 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 nimekuita mara tatu. Kuanzia leo nitakachokizungumza chochote unisikilize. Pia popote ulipo, moyo wako ulipuke.
Moyo wangu, moyo, moyo, moyo wangu, moyo, mapenzi yanatesa moyo, moyo, moyo wangu, moyo. Mola kanipa utahiri, ila mapenzi kitendawili, kila ninayependa nitendi, ninayemtaka nitaki,